Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua moja: kuandaa kazi yako. Kabla ya kuanza, hakikisha unayo vifaa vyote unavyohitaji, screwdriver na vifaa vya usalama kama vile kinga za macho. Pia hakikisha kuwa unafanya kazi katika eneo lililo safi na lenye mwanga mzuri. Hatua mbili: kufunga kifaa. Zima Lenovo IdeaPad yako na uondoe betri ikiwa inawezekana. Unapokuwa na umeme wa moja kwa moja, hakikisha unazima na kuondoa kebo. Hii ni hatua muhimu kwa usalama. Hatua tatu: kuingia ndani ya kifaa. Tumia screwdriver kufungua kifuniko cha nyuma cha laptop yako. Angalia mwongozo wa mtengenezaji ili kupata maeneo sahihi ya screws. Baada ya kufungua kifuniko, utapata sehemu ya RAM. Hatua nne: kutathmini RAM. Angalia ikiwa kuna nafasi ya kuongezea RAM au kama RAM iliyopo inaweza kubadilishwa. Fanya uchunguzi wa bure kwa kutumia programu kama KPUS au Speccy. Programu hizi zitakusaidia kujua ni aina gani ya RAM inayotumika na kama kuna nafasi ya kuongeza. Hatua tano: kufanya maamuzi. Kama RAM yako haiwezi kubadilishwa, unapaswa kufikiria kununua laptop mpya au kuangalia chaguo zingine. Ikiwa ina nafasi, fanya utafiti wa bei za RAM na huduma za kuchukua nyumbani zinazopatikana kwenye soko lako. Bei za RAM zinaweza kutofautiana kulingana na aina na ukubwa, hivyo ni muhimu kulinganisha. Hatua sita: kurejesha kifaa. Baada ya kukamilisha uchunguzi, weka kifuniko cha nyuma na ujiandikishe kwa betri na kebo. Hakikisha umefunga screws vizuri. Hatua saba: kujaribu laptop. Zima na zindua laptop yako ili kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Ikiwa umeongeza RAM, hakikisha inatambuliwa na mfumo wa uendeshaji. Kufanya hivyo kutakuhakikisha kuwa mchakato ulikamilika kwa ufanisi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.